Samihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Dunia ina watu wengi sana maarufu. Dunia ina watu wengi sana wanaopendwa na watu wao, lakini kila mmoja ana sababu ya kuwa kwake maarufu na ana sababu ya kupendwa kwake na watu wake. Huyo unayempenda wewe, jiulize, unampenda kwa kipi? Huyo maarufu wenu kapata umaarufu kwa kipi? Wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Wapo watu maarufu waliupata umaarufu, lakini ilifika wakati umaarufu wao ukashuka. Kuna watu walipendwa na wakapendwa, ikafika wakati mapenzi yakachuja. Wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Mtume Muhammad hakuwahi kufanya kampeni ya kupendwa, hakuwahi kufanya kampeni ili apate umaarufu. Ilitokea automatically. Matendo yake yalimfanya umaarufu umfate. Miji, vitongoji, watu walitumia kupata umaarufu kwa sababu ya miji yao, vitongoji vyao, hata misikiti, hata madarasa. Kuna watu wamepata umaarufu kwa sababu ya madarasa zao zimewabeba, misikiti yao imewabeba, wanapoishi kumewabeba. Bwana Mtume Muhammad hakupata umaarufu kwa sababu ya msikiti wala madarasa wala eneo, bali misikiti ilipata umaarufu kwa sababu yake, ardhi ilipata umaarufu kwa sababu yake. Utukufu na heshima ya Madina na Maka tokea inaitwa Yathriba ilibadilika kuitwa Madinatul Munawwara. Madina imepata heshima na utukufu kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Inaelekea kukamilika miezi 9 na kuashiriwa hilo akiwa mwanamume. Na watu wa zamani walikuwa wanajua aina ya vinavyotokea kwa mwanamama anapokuwa mjamzito, wanajua huyu mtoto mwanamume, huyu mtoto mwanamke. Wahenga wanajua, na ndiyo kitu kinachotupa shida sisi, hatujakaa na wazee. Watoto wa leo, babu yake mwenyewe ana miaka 46, babu ana miaka 46, 50 hajafika. Huwezi kupata kihenga. Moja ya alama ya babu ni mvi, na sio za ukoo, mvi za umri. Anakuwa babu Kihenga unapata. Wahenga walijua kwa kuona aina ya vile anavyokuwa Mama Amina, wakajua anayekuja ni kijana mwanamume. Wasamihi idha wadatihi Muhammadan, mwite huyo. Ukishajifungua, sio kuzaa, kuzaa na za mnyama, mwanadamu anajifungua hazai, sio Kiswahili. Ukijifungua jina lake mpe Muhammadan. Kwa nini? Liannahu satuhmadu uqbahu. Angalia ishara inaonesha, au muulize mamako kama sio bibi yako. Inawezekana bibi ikawa bora kwa sababu unaweza kumtania. Mimi bibi nilipokuwa nakuja kutoka nilipokuwa, nilikujaje? Wapo watu walitanguliza viuno, wapo watu walitanguliza magoti kuonesha shida inakuja. Msikilize mzee Jaafar al-Barzanji akimueleza Bwana Mtume Muhammad wa baraza sallallahu alayhi wasallam wadi'an yadayhi ala al-ardi rafi'an ra'sahu ila as-samai al-aliyya wa mushiran ila rif'ati qadrihi. Haikuwa kawaida. Wa mushiran ila mlango wa 5 siku hizi hausomwi, siku hizi maulidi milango mitatu na nusu. Mpe kijana anayeimba pale asome wa baraza hapa, takimbiana. Mlango ambao unamueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikujaje. Alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa mamie, katanguliza kichwa, mikono kaweka chini kana kwamba anasujudi, lakini kichwa rafi'a ra'sahu, hali ya kinyanyua kichwa chake ila samai aliya, akitazama kule. Wewe ulipokuja mkabaji wa Mwembe Yanga ulitanguliza goti, na kweli ile wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqba, imetimia na itatimia. Anasifiwa hata kama haijasoma maulidi. Watu wakisoma Qur'ani kufundishana tafsiri, hakuna anayesifiwa pale ni nani? Mtume Muhammad. Darasani ukisomesha tauhidi unamsifu nani? Mtume Muhammad. Ukiswali unamsifu nani? Liannahu satuhmadu uqbahu, mansubun ala nazi alkhafid, ay satuhmadu ila uqbahu, mpaka mwisho wa maisha Mtume anasifiwa tu. Kichukia jinyonge. Yani Mungu ndio kashapanga ujue, yani hivi ndiyo iwe. Mtume asifiwe sana. Na inafika wakati kuona la Mungu alivunjiki, unaweza ukamkuta mtu kapiga vitu yuko full tenki, lakini utamsikia anamsifu Mtume, unashangaa imekuwaje? Liannahu satuhmadu ba. Nikae chini, yako mengi ya kuyaeleza kwa nini Mtume asifiwe. Si kwa sababu ya kununua kanzu nzuri, si kwa sababu ya kuvaa kofia nzuri, si kwa sababu ya kuwa na koti zuri, si kwa sababu ya kuwa na wanawake wazuri. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesifiwa sana, anasifiwa sana na atasifiwa sana kwa kazi aliyofanya. Tengeneza jina lako kwa kazi. Tengeneza jina lako kwa kazi. 11 Hujurat, kazi anaifanya ziko nyingi, chukua hii 11 Hujurat. Wasamihi idha wadatihi Muhammad, anafanya kazi. Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum wala nisaa'un min nisaa asa an yakunna khairan minhun wala tanabazu bil alqab. Waumini, yani Qur'ani inasema na waumini na mfikishaji wake, muhadhiri wake, khatibu wake Bwana Mtume Muhammad, kinywa ambacho hakijawahi kutukana, kinywa ambacho hakijawahi kukwepa mswaki, Kinywa ambacho hakijawahi kudanganya. Ya ayyuhalladhina amanu, waumini, la yaskhar qaumun min qaumin, wasitokee hawa kuwadharau wenzao. Elimu yako uliyokuwa nayo isikufanye udharau wengine. Inafika wakati kukaa kwako haitebo, basi unaona wengine kama panya. Hapana, inawezekana ukakaa haitebo, waliokaa kule wakawa bora mbele ya Allah kuliko wewe uliokaa haitebo na kula nyama nyingi. La yaskhar qaumun min qaumin. Unakaa haitebo, akija mwezi anataka kukaa ushanuna, utafikiri shughuli umeandaa wewe. Wewe unataka ukae peke yako. Tusiishi hivyo. Ukinunua gari na mwezi wake akinunua gari unanuna. Wewe una mwaka wa 6 una bodaboda, mwenzio kanunua baisikeli ushanuna. La yaskhar qaumun, usimdharau mtu kwa sababu hajawahi kujifunga kilemba ukasema ndio hajui kusoma, ndio sijui sio, kwa sababu hajawahi kuvaa kilemba, kwa sababu hajawahi kuvaa koti, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Mwingine atadharauliwa kwa kanzu yake hiyo ya kwako, na ndio uwezo wako kununua hiyo, lakini na yeye hii ya kwake ndio uwezo wake kununua hii. Kanzu yake ya 30,000 isimfanye adhalilike na adharaulike mbele yako eti kwa sababu kanzu yake 30,000. Unaweza ukawa na kanzu 200,000, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu si lolote, si chochote. Ukaamini kwamba hakuna darasa la kusoma kasida ikaeleweka katika nchi zaidi ya darasa lako jumuiya. Wengine wote wanapiga makelele tu. La yaskhar qaumun min qaumin, lako darasa na wenzako nao wana darasa. Wako msikiti hata ukiwa wa ghorofa na wenzio wa kawaida nao msikiti, sio dungu la kulindia mpunga lile. Mtu anatanua kwa sababu msikiti wake anauswalisha wa ghorofa. La yaskhar qaumun min qaum, wanamume hawa wasiwadharau wengine. Shekhe, kuna watu toka uwajue hawajawahi kucheka shekhe mbele yako. Shekhe, msalimie utakapomsalimia, hatabasamu huyo, mpaka unajiuliza kwani ana matatizo gani huyu? Hatabasamu mbele ya mtu. Tena mkono anakupa kwa taabu jioni. Hapana. Wala nisaa'un min nisaa, wanamume wasiwadharau wengine. Yawezekana wanaodharauliwa mbele ya Allah wakawa bora kulikoni wanaodharau. Lakini hata kina mama wasiwadharau akina mama wenzao. Yawezekana wanawake wanaodharauliwa wao wakawa bora mbele ya Allah kulikoni hawa wanaodharau. Hii ni kazi kaifanya Bwana Mtume Muhammad kututaka tuishi kwa kupendana na kuheshimiana, kuyajenga mahusiano yetu, kujenga udugu wetu. Alichokifanya ndicho kinachowapelekea watu tukakusanyika hapa. Jana nilisema mahala kila aina ya kabila lipo hapa, bali kuna wengine mpaka makabila hatujuani. Na inawezekana katika hadhara kama hii makabila yote ya Tanzania yako hapa. Aliyefanya litokee hili ni nani? Ni kazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe una madarasa moja yenye wanafunzi 40, mshagombana mara 3,000. Wanafunzi 40 tu. Mtume Muhammad kafundisha dunia nzima, na ukileta ushamba anakunyosha. Mtume Muhammad hakuonesha dharau. Mwarabu piwa, lakini alimuoa mtu mweusi, Mariatul Qibtiya, Mwafrika. Natamani niseme ile Qibtiya asili yake Kibiti. Ufiki hiyo yao si ya nisba, shekhe, si nisba hiyo, asili ya si Kibiti. Ile yao imekuja ya nisba, Maalim Singa, au sio nisba hiyo? Haya, fasiri Mkibiti ndio Kiswahili chake. Wallahi.
Wa billahi, sio maana yake nyingine. Sasa kibiti gani sijui, lakini maana yake mkibiti ndio maana yake. Mwanamke mweusi mmoja anamwambia Bilali, yabna sauda, linamgusa Mtume, ewe kijana wa mwanamke mweusi mweusi. Mtume linamgusa, kwa nini unaonesha kumdharau mwenzio kwa sababu ya weupe wako? Anamwambia innaka mruun fika jahiliya, inaonekana we ni mtu bado una mambo ya kishamba shamba, yaani unatamba kwa weupe wako. Shekhe, mtu mmoja akaandika kwenye gari, pata pesa tujue tabia zako. Shekhe, kuna watu wanakuja maulidini hawana hela, siku ya kupata hela tunawatafuta, na maulidi yenyewe hana maana nayo. Sasa huko anakuja pengine alikuwa anapata kula tu, sasa hela anazo kwa kula, anakuja kufuata huku, si anakula anachokitaka. Ushamba wa maisha, matokeo yake unakuta hata Watanzania leo wanashindana waliosoma Saudia na waliosoma Misri. Nyi kwenu, yaani ule ni ushamba. Kwenu hakuna elimu, kwetu kuna elimu. Kwenu hakuna dini, ule ni ushamba. Wasamihi idha wadatihi Muhammadan liannahu satuhmadu uqbahu. Na wewe basi pokea, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, fanya kazi, simama katika mstari, na wewe utakopi na kupesti kama liannahu satuhmadu uqbahu. Na wewe kopi, fanya kazi, jitume, jitoe kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya watu, na wewe utapanda ila ukbaka. Hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunakushukuru.